Usafirishaji haramu wa binadamu ni mwendelezo wa biashara ya utumwa kama ilivyotajwa na balozi wa Marekani hapa. Utumwa na pia kidunia hujulikana kama utumwa mamboleo. Biashara hii ilianza mwishoni mwa karne ya 18 na kushamiri zaidi mwanzoni mwa karne ya 19 katika baadhi ya nchi za bara la Ulaya. Kwa walianzisha wenyewe, sisi huku ni viashiria tu, kwanza hatujafanya kama walivyofanya. Kwa hiyo msihuzunike sana. Sababu za kushamiri kwa biashara hii, mosi ni mahitaji makubwa ya nguvu kazi ambayo si ya gharama na inayopatikana bila kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali. Pili, kuibuka kwa soko la ngono katika baadhi ya nchi duniani na kwa Tanzania kwenye majiji makubwa ambalo linahitaji sana wanawake na wasichana. Tatu, kuibuka kwa soko la uhitaji wa viungo vya binadamu kama vile figo, kutokana na baadhi ya watu ambao ni matajiri wakubwa kuwa na maradhi ya figo na hivyo wapo tayari kununua figo kwa gharama yote ile kutoka kwa mtu ambaye yuko tayari kuuzwa au vyovyote vile. Nne, wahanga pia wanahitajika kwa ajili ya kwenda kutumika katika vitendo vya uhalifu. Vitendo hivyo ni pamoja na kuuza madawa ya kulevya, wizi wa mitandaoni na kutumika kama askari jeshi kwa upande wa jeshi la waasi kwenye nchi zenye vita za ndani kwa ndani kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia na sasa Msumbiji. Watu wenye ulemavu pia husafirisha kwa ajili ya kwenda kutumikishwa katika shughuli za kuomba mitaani, hususan sehemu zenye msongamano wa watu na foleni za magari. Mbinu hizi ndizo ambazo zinafanya biashara hii kushamiri duniani. Kama alivyosema mwakilishi wa taasisi zisizokuwa za kiserikali kwamba taarifa nyingi za kimataifa zinaonyesha kuwa usafirishaji haramu wa binadamu ni biashara ya tatu hapa duniani inayowaingizia faida kubwa wahalifu. Biashara ya kwanza ni utengenezaji na uuzaji wa silaha, ikifuatiwa na utengenezaji na uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo mnaweza mkaona kazi kubwa iliyoko mbele yenu katika kupambana na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, usafirishaji haramu wa binadamu huenda sambamba na mateso makubwa kwa wale wanaosafirishwa. Mateso hayo ni kama vile kupigwa, kubakwa, kunyimwa chakula, kufanyishwa kazi bila malipo na kunyang'anywa hati zao za kusafiria. Mateso mengine wanayopata ni pamoja na kufanyishwa kazi bila mapumziko, kulazimishwa kutoa mimba na wengine kuuawa au kuamua kujiua wenyewe. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania kama ilivyo nchi nyingine duniani inaendelea kutajwa kuwa chanzo cha upatikanaji wa watu wanaosafirishwa kwenda kutumikishwa nje ya nchi. Pia ni njia au mapito ya watu wa mataifa jirani wanaosafirishwa kwenda kutumikishwa ughaibuni, ndani ya bara la Afrika au nje. Vile vile ni fikio la watu kutoka mataifa mengine wanaoletwa hapa nchini kwa minajili ya kutumikishwa au kunyonywa. Ieleweke kwamba usafirishaji haramu wa binadamu hufanywa kwa usiri na hufanywa na watu wanaofahamika kwa familia za mhanga au mhanga mwenyewe. Hawajiweki hadharani sana watu hao. Ni biashara ambayo inahitaji kwa kweli, kama ilivyosemwa hapa nyuma, ushirikiano wa wadau wengi. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, mara nyingi taarifa za uhalifu huu huwa hazitolewi kwa vyombo vya ulinzi na usalama au hata mamlaka nyingine za serikali. Sababu kubwa ni kuwa mhanga anakuwa ameahidiwa kupatiwa kazi nzuri na yenye maslahi makubwa. Hivyo tatizo hili linaweza kuonekana ni dogo, lakini ukweli ni kwamba sote tunafahamu kuwa ni kubwa na limeendelea kukua kila mwaka. Uzoefu wa kiutendaji kutoka sekretariati unaonyesha kwamba hakuna mkoa hapa nchini ikiwemo iliyo Tanzania Zanzibar ambao haujaguswa na usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo ni tatizo ambalo limegusa sehemu kubwa ya jamii yetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ieleweke pia kwamba usafirishaji wa ndani ya nchi ni mkubwa zaidi ikilinganishwa na idadi ya Watanzania wanaosafirishwa kiharamu kwenda nje ya nchi. Amesema balozi wa Marekani hapa. Mnaweza mkaichukua ni transnational, kumbe ndani ya nchi kwenyewe kunaweza kuwa na changamoto kubwa ya usafirishaji wa watu. Kwa upande wa usafirishaji wa ndani ya nchi, wahanga wengi hutumikishwa kufanya kazi za majumbani. Kwa hiyo nikiwauliza hapa nani ana house boy au house girl hapa, wengi wanawezekana wakawa nao. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo inaenda kuwa kazi ngumu. Mtu mwenye house girl apige marufuku biashara, inawezekana? Eti Bwire, unaweza? Naona yeye mwenyewe anacheka. Yuko kwenye legal service facility naye anao ndani ya nyumba yake. Lakini kuwa nao si dhambi, lakini utaratibu unaotumia kuwa nao Ajira yao inajulikanaje? Haki za msingi, peleka NSSF malipo yake na kadhalika na kadhalika. Lakini hutumikishwa kufanya kazi za majumbani, wengine ngono, kuchunga ng'ombe. Kule kwetu Mara watu wanachunga ng'ombe, lakini kule kwa naona wanakuja kuchunga watu wazima, sio watoto wadogo. Huku mnasema watoto na wanawake, kule wanakuja kuchunga wanaume wengi kutoka Burundi. Sasa sijui. Kulima, uvuvi, migodini, kufanya biashara za uchuuzi, utalii wa ngono na kadhalika. Kwa wale wanaosafirishwa nje ya nchi, kwa takwimu zilizopo, ambao ni raia wa Tanzania hususan wanawake, wamekuwa wakiokolewa kutoka katika utumikishaji wa kingono na kazi za majumbani. Nchi ambazo hupelekwa mara nyingi ni pamoja na Thailand, Malaysia, Iraq, Kurdistan, India, Oman na Falme za Kiarabu. Huko kumekuwa na wahanga, na wanasema wapo wengine pengine katika nchi za China, Uturuki na Indonesia. Hawa hawa wanaokutwa huko ndio hutoa taarifa hizo kwamba kuna wenzetu wamekwenda nchi kadha wa kadha. Waathirika wakubwa katika usafirishaji haramu wa binadamu ni watoto, wanawake na wasichana. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa uchache niseme pia hatua ambazo serikali imekuwa ikichukua kupambana na jambo hili hapa nchini. Moja, kufanya marekebisho ya sheria na kuweza kuanzisha kosa la kujaribu kutenda kosa lolote linalotajwa kwenye sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ambalo awali halikuwepo, na hivyo kutoa mwanya kwa wahalifu kuachiwa huru. Lakini pili, kuwajengea uwezo watekelezaji wa sheria. Takriban maafisa 1183 tangu mwaka 2018 wamejengewa uwezo wa kielimu na mbinu za kupambana na uhalifu huo katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mara, Mwanza, Tanga, Mbeya, Iringa, Kigoma, Tabora, Kigoma, Mtwara, Lindi, Njombe na Unguja kule Zanzibar. Tatu, kuendelea kudhibiti utoaji wa hati za kusafiria kwa makundi ya watu. Tumedhibiti huko pia, ilikuwa pia ni mwanya. Serikali pia imeendelea kushikilia leseni za makampuni yaliyokuwa yamepewa vibali vya kutafutia Watanzania kazi ndani na nje ya nchi. Haya nayo tuliona ni mwanya mwingine wa vyanzo vya kusafirisha binadamu. Kwa hiyo makampuni yalikuwa yamepewa leseni, leseni zile zilizuiwa. Tano, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaojihusisha na biashara hii. Sita, kuongeza juhudi za kuelimisha jamii ili ipate uelewa wa madhara wayapatayo wahanga waliorubuniwa kwenda kufanya kazi ndani au nje ya nchi bila kufuata taratibu za kisheria. Na kwenye hili naomba nivipongeze vyombo vya habari, vinafanya kazi kubwa sana kuwaelimisha Watanzania madhara yanayopatikana kwa watu wanaokwenda kufanya kazi ughaibuni bila taratibu nzuri kuzingatiwa. Saba, kuanzisha mfuko wa kusaidia wahanga, the Trafficking Fund. Lakini lipo jingine amegusia kidogo mwenyekiti wetu hapa, kubwa ambalo serikali imefanya kwa kuangalia sababu za watu hawa kuingizwa kwenye biashara za namna hiyo za kusafirishwa ni kazi, ukosefu wa kazi, ajira na umaskini. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwenye ngazi za jamii. Miradi hii hasa ya zaidi ya trilioni 1.3 kutokana na fedha za Uviko, sehemu kubwa ya fedha hizi zimekwenda kwenye jamii. Utakumbuka jumla ya vyumba vya madarasa 15,000 vimejengwa kwenye wilaya mbalimbali hapa nchini. Wananchi wetu walitegemea kushiriki kwa sababu inajengwa kwa force account. Ushiriki wao ungewapunguzia matamanio ya kwenda kujipatia fedha kwenye mazingira ambayo pengine si salama. Lakini ipo miradi ya maji ambayo utekelezaji wake pia unahitaji nguvu kazi ya jamii. Vituo vya kutolea huduma za afya vinajengwa kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu, hospitali za wilaya, zahanati, vituo vya afya, vyote hivi vinavyoendelea kujengwa huko vina attract nguvu kazi ambao wanaweza kufanya kazi na wakabaki kwenye mazingira yao. Kwa hiyo matarajio yetu, miradi kama hii ikiendelea itawazuia watu wengine kuvutiwa kwenda mijini ambako bahati mbaya wanakutana maisha yenye kufedhehesha. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nikiwa nakaribia kuhitimisha hotuba yangu, naomba niseme kwamba mpango kazi unaotarajia kuzindua muda mfupi ujao umeorodhesha kazi mbalimbali kama zilivyotajwa na mwenyekiti kwamba kuna jumla ya kazi 33 kwenye mpango kazi huo.